Naam, tukiachana na siasa sasa ni kwamba shirikisho la waajiri humu nchini FKE linataka mabadiliko kufanywa katika kipengele cha kodi ya nyumba za bei nafuu kudhibiti muda ambao wafanyakazi wanastahili kutozwa fedha za nyumba. Akizungumza mjini Kisumu, afisa mkuu mtendaji wa FKE Jacqueline Mugo amesema kwamba wafanyakazi wengi wanaumia kutokana na kukatwa mapato yao bila kuwa na uhakika wa kumiliki nyumba hizo. Ameitaka serikali kupitia waziri wa fedha kujitokeza na kutoa hakikisho kwamba wafanyakazi hao wanaochangia mradi huo wanamiliki nyumba za bei nafuu.
We continue to engage with the government to see if there's any way in which the level of contribution can be reviewed, and also if we can put a cap on the period for which that payment is done, because we know a substantive amount of money has been raised so far, which has helped build the houses that have been built. So we are going to remain engaged with the government on this matter. We've already presented it to the CS Treasury, and I know the government is considering how to address the issues. Employers have had to say no to this so that they can focus on the statutory deductions. But it is a problem, and we've engaged with the government on this one. We've talked about it for quite a long time, that we need to look at the level of deductions that makes it possible for employees to have take-home pay that is meaningful and does not put employers in jeopardy, where you are complying with the law on the taxes and the statutory deductions that you're supposed to apply, and also looking at your employee and realizing that this person has very little income or zero.
Na muungano wa